Siku chache zilizopita kuna video ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Katika video tulimuona jamaa unayemuona hapa ambaye anaitwa Bar Motors. Ni jamaa ambaye ni maarufu sana hapa Arusha mjini kwa uuzaji wa pikipiki pamoja na magari. Na video yenyewe ilikuwa ni ya mzee ambaye kuna jinsi walikutana wakasalimiana mazingira fulani, lakini pia kuna vitu ambavyo alitaka kumshika navyo kwenye mikono na Bar Motors. Katika ile video alielezea kuwa huenda vile vitu vina chembechembe za ushirikina. Sasa Decob, nimepata time kidogo ya kukutana na Bar Motors. Habari za leo?
Ah, njema kabisa Joma, mambo ni gani bana Deko?
E bana, fresh sana, hongera kwa majukumu.
Ah, poleni na nyie pia na hongereni pia kwa majukumu yenu.
Asante brother. Twende moja kwa moja kwenye pointi. Tukio nzima mpaka unakutana na ule mzee mnasalimiana, lakini pia katika kusalimiana naye ukagundua kuwa kuna hali ambayo sio salama. Ningependa kufahamu mlikutana mazingira gani, lakini pia ilikuwa kuwaje mpaka ukahisi this is not safe?
Ya, hiyo siku ilikuwa ni mazingira ya hapa ofisini. Nilikuwa niko na sekretari wangu tunatoka mazingira ya kula kidogo pembeni na hapa ofisini. Kuna mzee Faza alijitokeza hapo akanifata. Kijanangu kijanangu, ameniletea mkono mmoja. Sasa ikawa tunasalimiana kwa mkono mmoja, kuna mkono mwingine tena wa pili, mkono wa kushoto akatoa mfukoni akawa amenishika nayo yote miwili. Sasa hiyo mikono alivyonishika nayo yote miwili akawa kama vile kuna kitu ameniminya nacho kama jiwe, kama vile mwiba. Sasa ikanichoma, nikaona nikague kulikoni mwana imeniminya hivyo. Kuja kumfunua hivi naona ni vimawe mawe kama vinne vitatu. Nikamwambia Faza vipi? Wakati huo sekretari alikuwa ametangulia kama mita 2 3. Nilivyoona hilo tukio nikaleta mshangao, ikabidi nimuite. Nikamwambia sekretari, njoo washa kamera hapo hivi, huyu staili gani huyu Faza, hebu tumulike kwa sababu nguvu yake imekwama. Kwa hiyo bana, kilichotokea hatuwezi kujua alikuwa ameagizwa au alikuwa na nia gani, lakini alikuwa na mambo yake na alikuwa anataka, kuna staili ambayo alikuwa amekuja nayo, ila sababu sisi hapa tunamwamini Mungu na muda wote tuna nguvu kubwa ya Mwamposa. Upako waga ni masaa 24 na upako hapa kwetu sisi tunatoa bure, mafuta ya upako tunatoa bure. Sasa muda huo alivyokuja kwa akakutana na hiyo nguvu sasa, alivyoshindwa ilibidi nimwambie chukua hata 1,000 tu ya maziwa. Kitu kama hicho ndo ilivyotokea.
Katika kuongea naye baada ya kugundua kuwa amekugusa au amekusalimiana kitu ambacho sio salama, yeye alikuambia ni kwa nini alifanya vile?
Hakuniambia. Yaani baada ya kumwambia tu dingi, vipi mbona umenifanyia mapigo ambayo ni tofauti, hizi ni staili gani? Akanyosha mikono juu, basi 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 basi. Nikamwambia umeshashindwa wewe. Mpe buku. Nilimpa sekretari 2,000, nikamwambia mpe buku mzee atembee zake. Kawa imeishia hapo, lakini tu ni mtu yoyote, yani hakuna mchawi ambaye anatuweza sisi kwa sababu si ni watoto wa Mungu. Ni watoto wa Mungu, alafu muda wote upako ni ngaa, si upako tunatoa bure hapa Bar Motors kupitia baba yetu Mwamposa. Watu na imani sana, kwa hiyo kwa lolote lile si hatuwezekaniki, hakuna mahali tunaweza tukaguswa na mtu yoyote.
Kwa nini ulimpa sekretari ile la mpatie yeye na sio wewe moja kwa moja?
Nishasanuka kwamba huyu tayari ni adui, kwa hiyo sina muda naye tena kuanza kuzungumza naye. Ngoja kama alikuwa ana nia ya kupitia mimi, kwa hiyo ikabidi nitumie mkono mwingine. Kwa hiyo nilitumia mkono mwingine, kama ameagizwa labda anaweza akanisalimia nikampa hela akaifanyia mambo yake. Kwa hiyo nikaona, kwa hiyo nia aliyokuwa anakuja kunipiga nayo, ngoja tu nimbariki, lakini kwa kutumia mkono wa mwingine.
Waswahili wanasema kuishi kwingi, kuona mengi, kugundua mengi. Hivi katika kuchunguza yale mawe ambayo alikushika nayo kwenye mkono, yalikuwa ni mawe ya aina gani? Lakini pia mnahisije, mna uhakika gani kuwa pengine labda yale mawe yana chembechembe za kishirikina?
Lazima tuwe chembechembe za kishirikina kwa sababu wewe huwezi kuamini mawe. Kwa sababu ingekuwa ni dawa basi angejipaka yeye mwenyewe nyumbani kwake atoke tu, lakini kwa nini anione mimi ndo aje anibamize nayo kwamba mimi ananiona mimi ndio mchawi au staili gani? Yaani yeye tayari alikuwa na dhumuni lake, kama sijui alikuwa ameagizwa au staili gani. Kwa hiyo bana, si ni watoto wa Mungu bana, huyu ni mkono wa Mwamposa, hakuna wa kutugusa.
Huenda lengo lake lilikuwa ni kufanyaje?
Huenda lengo lake ni mazingira, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Sasa wameagizwa tu labda ukimshika yule mister pesa zake zinaweza zikaja upande huu au staili yote, japokuwa si hatuaminiki vitu kama hivyo, lakini kwa mazingira yaliyotokea ndio maana nilimposti kwa sababu ile tukio lilitokea live. Nikamwita secretary nikamwambia, njoo hebu chukua ile tukio, wewe dingi, toa hii mawe yako ni nini? Akasema yeye hamna, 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 ninao mengi. Nikamwambia nini? Anashindwa kujieleza. Nikamwambia umeshashindwa. Kwa hiyo sisi tunawashauri watu wamwamini Mungu, waachane na mambo za kishirikina, sababu hata kama unatafuta pesa kishirikina, hizo pesa hazidumu. Lakini kama hapa si kama Bar Motors, tunaelewa kabisa hii pesa yetu tunaitafuta imenyoka, hatuli dhulma, hatuli cha mtu, pesa yetu ni safi, tunalala nyumbani, hatulali chooni, hatuhudumii nyoka. Kwa hiyo hata tukidanja kampuni itaendeleaga kung'oa mbele na watoto.
E bwana, fresh sana. Swali la mwisho kabisa. Sasa situation hii inaonyesha pengine isingekuwa safe sana kwa upande wako, na wewe ni mfanyabiashara. Hivi Bar Motors, siri kubwa ya mafanikio ni nini mpaka unaweza kupangua pia mitihani mishale kama hiyo ambayo inaweza ikakushambulia?
Yaani kupangua kwangu na namna ya mafanikio ni jinsi nilivyoanza na ndivyo ninavyoenda na kila kinachotokea na ndivyo ninavyokipangua, kwa sababu tayari nilivyoanza nilishanuia yote kwamba njia yangu itakuwa hii, na kila siku naomba njia iwe safi. Kwa hiyo iwe ni moja ya mchele tu ambao ulijitokeza kwenye njia yangu, mchele wa kukaanga tukautoa.
Hii ni mara yako ya ngapi unakutana na matukio kama hayo katika biashara yako?
Hii ni mara kama tatu, kwa sababu hapo ndani hapa ofisini tuna CCTV. Kwa hiyo kuna matukio ambayo yashajitokeza, kuna hata pikipiki ambazo kuna watu washazifanyia mambo ya kishirikina tukiona kwenye CCTV, lakini tumekutana na masuala, tunamwagia maji ya Mwamposa, tunaendelea kutembelea bike na mimi niko fit na naamini nitakuwa fit zaidi.
CCTV ilionyesha nini?
Jomba amekuja na manguo yake meupe, amepaka Raptor yangu madawa mengi, lakini hawezi kwa sababu ni vitu kama vinajitokeza sana, yani wachawi ni wengi, lakini sisi tunaona tu wao wanajaribu kucheza mziki ambao uchezeke.
Anatokea mazingira gani mpaka anakuwepo ndani? Kwa sababu si mnakuwa mmefunga kabisa.
Ni mazingira ya nje, kwa ndani hawajaweza kuingia kwa sababu kuna nguvu kubwa sana hapo ndani ila wamejaribu kucheza kwa hapa nje mazingira ya mbali kidogo kama hapo kwenye hapo barazani ndo alipokuja kuchezea huyo, lakini hatuamini kama kuna mtu anaweza akatuloga kwa sababu hatulogeki. Ukija si tunakukamata jukwaa juu, kwa sababu umeme wetu ni mkali zaidi.
E bwana, fresh sana. Mimi nimemaliza na Bar Motors, jamaa ambaye anauza bike pia magari hapa town. Una ujumbe gani pia kwa watu wote ambao wamekutazama time hii, lakini pia wale wote ambao wangehitaji bidhaa pia kutokea hapa Bar Motors, una lipi la kuambia?
Kitu cha kwanza watu wote wamwamini Mungu. Na sisi tuna imani kubwa sana hapa kwetu sisi, huu ni mkono wa Mungu kupitia Mwamposa. Kwa hiyo moto ni umenyokeana, yani laini ni moja. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kuwa kama sisi mafanikio na mambo mengine, wale wano magonjwa, mafuta ni bure hapa. Maelekezo zaidi wakifika ofisini tutawaelekeza. Kuna makanisa ya kuabudu na vitu vingine.